Anaambia walioanguka tusiwataje majina. Nilikitaka tuwataje, lakini kwa utukufu walionao tutataja wale ambao kwamba wamefuzu peke yake. Afwan wageni wetu, naona sauti imetukimbia, lakini tutafaidika. Msikiti ni mdogo, tutapata sauti yenu itakikaniwa inshallah. Tutampisha Said Darus.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kabla sijazungumza kitu chochote, ambao sina mazungumzo marefu, ningewaomba kwanza tusomeni Suratul Fatiha. Yani wazee wao pokea na sisi leo na hasa namna tutakao kuwatuza leo ni asghar, lakini nafikiri na kama tutataka kuituza Madrasatu Zainul-abidyn ama Muassasat Ahlul Bayt, nafikiri hakuna atakayekustahiki kutuzwa kama Said Alwi mzee mwenyewe. Hawa wawili nataka hususan tuwasomee Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi. Mwenyezi Mungu awatilie nuru katika kaburi zao, na Mwenyezi Mungu awalipe mema, na sisi atujalie ni katika wale wenye kupata baraka zao. Mimi kama nilivyotangulia, ingawa Sheikh Othman ameniambia ni mgeni wa heshima, lakini mimi si mgeni, ni mwenyeji nyumbani. Ningependa kwanza kuwashukuru wale walioasisi kituo kama hiki ambao ni taasisi ya Ahlul Bait Foundation, kuwashukuru walimu wanaofanya kazi uwandani, kwa sababu haya tunayoyaona ni matunda sisi twayashuhudia kwa saa au kwa masaa mawili, lakini ni kazi imefanywa kwa mwaka mzima, mchana na usiku. Wazazi na vijana wenyewe na wageni mbalimbali leo tuko nao alhamdulillah. Nimeona tuko na mashekhe, maulama, watu wataalamu, wasomi kila aina. Sitaki kutaja maina, wengine naweza kuwa siwayui maina, wengine nawayua, wengine nikawasahau ikaniletea matatizo. Kwa hivyo kujumuika kwetu pamoja namna hii ni kuwashajiisha hawa vijana. Mimi nina wasia mfupi nataka kuutoa, kisha nimkaribishe Said Hassan azungumze zaidi yeye kutoka sauti ya nde. Tatizo liliyoko leo, napenda vijana nyinyi wasomi au mwaifundisha kusoma, mnisikize uzuri maneno kama haya. Tatizo sugu liliyoko nde leo, wapigaji mayowe ni wengi, wasomi ni katiti.
Na kwa ajili ya umma umechanganyikiwa, tumekuwa hatuwezi kutofautisha baina ya msomi na mpigaji mayowe. Kila mmoja akipata jukwaa, hata kama la watu watano, huzungumza yeye ni msomi. Na usomi si wa madrasa. Nyinyi bado hamuyasoma wala hamuyaanda kusoma. Shida ya vijana wa leo wengi wakishakupokea hili karatasi liyamkuli wao shahada, yamkuwe ni mutawasita, yamkuwe ni thanawia, yamkuwe ni diplom, yamkuwe ni degree, yamkuwe ni master, yamkuwe utakavyokuwa yamkuwa, wao huwa wakikusuru elimu yote kwenye lile karatasi na wakaona washafika. Na hata wewe mfano kwa umri wetu leo ukaonekana huenda mahali kupiga ondo, bado huwa ukifanyiwa stihizai na shere, ambapo mimi nikiwa na umri wa miaka takriban 16 17, sikilizani hizo, wakati huo niko na umri wa miaka 16 17, mzee wangu sisi kwa mzee wetu si vijana, sisi kwa mzee wetu ni wayukuu, kwa sababu mimi ni sawa na kijana watatu wa Said Ahmad Mzee Mwenye. Sasa huyo habari hiyo. Said Ahmad Mzee Mwenye ana Zainul Abidin, kisha ana nani? Mwenye Abasi, kisha ni Abdallah, ndio tuko sawa mimi naye. Na Said Ahmad sio mwana wa kwanza wa nani? Wa mzee, ila mwana wa kwanza mwanamke. Mimi nikiwa na miaka 16 17, ambapo wakati huo naweza kuambia mzee alikuwa yuko katika ngapi? 60. Nikimuona akitoka nyumbani akitia kitabu kapwani akaenda kusoma pale Anisa kwa Said Omar Sagaf wakati wa alasiri. Hayo si ya kunukuliwa, hayo ni ya kuona kwa macho yangu. Yani mpaka mimi nimekuwa nafahamu namuona yeye kufanya nini? Kusoma. Na ana umri takriban sasa wasikilia miaka mingapi? 60. Na yeye amesomeshwa nyuma na watu wakubwa sana, kina Said Muhammad Adnan amemsomesha, babake Said Ahmad Badawi amemsomesha, na mwenye Amini mwenye Muadhamu amemsomesha, Sheikh Salim Jumaani amemsomesha, katika mashekhe wakubwa wakubwa wa Amu, lakini bado miaka 60 husoma. Kwa hivyo ni muhimu tuendeleze kusoma na isiwe shahada ndicho kitu chetu cha nini cha mwisho. Mwaka jana kulikuwa na wawili walimaliza hapa, konao wamemaliza Amu mwaka mmoja, nimewaongeza tena miwili kulingana na nidhamu ya pale. Na nafikiri mara hii sijui Sheikh Uthman utanipa wangapi?